Katika dunia ambayo tunaishi, ziko kanuni ambazo mtu akizitumia zinampa urahisi wa kuweza kufanikiwa kwenye kile anachokihitaji. Unapoona watu wengi waliofanikiwa duniani walitumia kanuni, na kanuni hizo walizozitumia ndizo ambazo ziliweza kuwapa matokeo ya kuweza kufika kwenye ile hatima kubwa ambayo walikuwa wakihitaji katika maisha yao. Mahali hapa tutakwenda kujifunza kanuni tatu ambazo kanuni hizi ukizitumia zitakwenda kuongeza kipato chako maradufu zaidi na kuweza kutoka katika kiwango cha chini na kwenda katika kiwango kikubwa, ama kuweza kupata ongezeko katika kile unachokipata kupitia kanuni hizi ambazo ni msingi sana, ambazo nakwenda kuzileta kwako. Kanuni ya kwanza ni kuwa na wazo. Kanuni ya kwanza, mtu yoyote aliyefanikiwa duniani ama unapoona mambo yote chini ya jua, yawe ni mambo ya asili, yawe ni mambo ambayo ni wanadamu ambao wameweza kusababisha akaweza kuwepo, yametokana na wazo. Kwenye maisha huwezi ukafanikiwa kama usipokuwa na wazo. Unapoona nyumba nzuri, unapoona jengo zuri, unapoona gari nzuri, unapoona chochote ambacho kiko chini ya jua kimetokana na wazo. Hata Mungu aliyeumba mbingu na vitu vyote ambavyo tunaviona alikuwa na wazo, na wazo hilo alipochukua hatua za utendaji ndipo ambapo kiliweza kuleta matokeo ya kuwepo mbingu, dunia na vitu vyote ambavyo unaviona na hata sisi wanadamu. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ni lazima uwe na wazo. Wazo hili litakupa kile unachokitaka. Bila kuwa na wazo huwezi ukafika kule unakotaka kwenda, ama huwezi ukawa vile ambavyo unataka. Lakini mtu yoyote aliye na wazo, wazo ndio mtaji la kukupeleka kule unakotaka ama kupata kile unachokitaka. Lakini unapokuwa na wazo, yako mambo ya kuweza kuyafanya, kwa sababu unapokuwa na wazo tu bila kufuata hatua hizi ninazoweza kuambia, inawezekana ikawa ngumu sana kwako kuweza kufika na kuweza kufanikiwa, ama wazo lako kuweza kuzaa matunda. Jambo la kwanza, baada ya kuwa umepata wazo, mambo haya hapa ni ya kuzingatia sana. Jambo la kwanza, ombea wazo lako. Unajua watu wengi wanapata wazo, watu wengi wana mawazo mazuri, watu wengi unakuta ana wazo zuri kabisa, lakini pamoja na kuwa na wazo zuri, watu wengi wamejikuta wanaishia njiani, hawaendi kuingia kwenye mikakati ili kuhakikisha lile wazo alilonalo aweze kulitendea kazi na kuweza kutoka katika wazo na kuja kuwa kitu halisia. Kwa hiyo unapokuwa na wazo, kabla ya kuweza kuingia kwenye utendaji, hebu ombea wazo hilo, kwa sababu yamkini unaweza ukawa na wazo likawa ni si wazo la Mungu ambao ameleta kwako, na wazo hili maana yake utapokwenda kuchukua hatua liweze kuzaa matunda. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa kuombea wazo lako. Liombee wazo lako. Ninaamini unanitazama, una imani yako. Ninaamini kabisa unaamini yuko Mungu. Kwa hiyo muhusishe Mungu kwenye wazo lako. Utakapokwenda kumhusisha Mungu, hakikisha unajenga mikakati. Jambo la pili, hakikisha unajenga mikakati itakayoweza kukupelekea wazo lako hili kuingia katika utendaji. Manake ukishakuwa na wazo, mfano wazo la biashara. Biashara gani? Labda mfano biashara duka. Sasa mikakati ipi ambayo itakayokupeleka kuweza kukufanya kuwa na duka? Kwa lazima ujenge kuwa na mikakati. Je, mikakati hiyo ninapataje mtaji? Napataje mtaji? Wazo ni duka la kuuza pengine nafaka. So mikakati ni ile namna ambayo unafanya kuhakikisha wazo lako hili unaliingiza kwenye vitendo, ama ni kuhakikisha wazo hili linapata vitu ambavyo vitakuwa ni facility kwenda kuingia kwenye uhalisia ama kuingia kwenye utendaji. Kwa hiyo baada ya kuweza kuombea, hakikisha unajenga mikakati itakayoweza kukupelekea kuweza kuingia katika hali ya uwezo utendaji. Lakini baada ya kuwa na mikakati, hakikisha unaingia kwenye utendaji. Mikakati hii unaweza ukawa umeshapata eneo la kuweza kufanyia biashara, umechunguza ni aina gani ya biashara kwenye lile eneo inakwenda zaidi, mtaji wake ni kiasi gani, pango utalipa kiasi gani. Hiyo ni mikakati. Baada ya hapo unaingia kwenye utendaji.
Watu wengi wamekuwa na mawazo mazuri, lakini wameshindwa kuingia kwenye utendaji ili kuhakikisha kile alichokiwaza, kile alichokuwa nacho ndani ya ufahamu wake kinaingia kwenda kwenye uhalisia. So unapokwenda kuingia kwenye utendaji, hii itakuwa ni njia ya kuhakikisha kwamba unakwenda lile wazo lako kuliweka kwenye uhalisia. Jambo la pili litakaweza kuongeza kipato chako ni kuwa mbunifu. Ni kuwa mbunifu na kufanya kazi kwa ubora. Ni kuwa mbunifu na kufanya kazi kwa ubora zaidi. Nikwambie kwamba dunia ambayo tunaishi ni dunia ya ushindani. Na dunia hii inahitaji watu ambao ni wabunifu. Soko la ajira linahitaji mtu ambaye ni mbunifu. Unataka kuajiriwa kwenye kampuni, lakini je, utakapoajiriwa kwenye hilo kampuni unakwenda kufanya kitu gani ambacho kitakuwa cha tofauti zaidi na wale ambao wapo kwenye hiyo kampuni? Kwa hiyo dunia leo ama soko la ajira linahitaji mtu ambaye ni mbunifu sana. Ukifanya ubunifu utakupelekea wewe uweze wazo lako lile ulionalo ukichanganya na ubunifu litaweza kuleta matokeo mazuri zaidi, lakini pia ukifanya kwa ubora zaidi. Unaweza ukawa ni mbunifu mzuri lakini ukashindwa kufanya kwa ubora. Ni lazima uwe mbunifu lakini pia ufanye kwa ubora zaidi. Haya mambo ukiyachanganya yote kwa pamoja yanaweza kuleta matokeo ambayo ni mazuri. Jambo la tatu, hakikisha unakuwa mwaminifu. Ukitaka uongeze kipato chako, ukitaka ukue kwenye biashara, ukitaka uaminiwe zaidi, na uaminifu unachangia kuongeza kipato cha mtu. Kwa nini? Unapokuwa mwaminifu, kumbuka kwamba watu utapendwa na watu. Kumbuka kwamba utapata kibali. Kumbuka kwamba unaweza ukakopesheka wewe. Unaweza ukapewa bidhaa uuze, na baada ya mauzo ndipo ambapo utoe fedha ya yule mtu uweze kumpatia. Kwa kupitia unapokuwa mwaminifu, manake inatengeneza mazingira ya wewe kupata wateja walio wengi, kwa sababu hata wateja wanapenda mtu aliye mwaminifu. Chukulia mfano, unauza duka, mtu amekuja pale amenunua bidhaa, then ameacha simu yake, ameondoka tu kidogo, hatua chache, na ana imani kabisa kwamba hakuna mtu mwingine aliyeingia hapo. Anarudi anauliza simu yake, unasema hauna. Kwa hiyo manake wateja wako wakigundua kwamba wewe ni mwaminifu, hata wanaposahau change unawapigia simu, ama anapokuja kununua bidhaa tena unamwambia ulisahau kitu fulani, hii itajenga kuongeza kipato chako. Kwa nini? Hawa hawa wateja watakwenda watasema habari zako kwa watu wengine, jinsi ambavyo ulivyo mwaminifu. Lakini pia watatokea watu wa kuweza kukuamini hata kukuongeza mtaji kwenye kile unachokifanya. Kwa hii itakuwa ni njia ya kuweza kuhakikisha kipato chako kinakuwa kikubwa zaidi. Haya ni mambo matatu ambayo ukiyashika, ninaamini kabisa yatakusogeza hatua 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 na kufika kwenye eneo ambalo wewe ulikuwa ukitamani.